Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi wakafa wa ala ibadi alladhina istafa. Salatu wassalamu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika grupu na ndugu zangu mwenye kufuatilia video zetu hizi na utaratibu wetu wa kitiba wa kila siku. Ehe, huu ni mti ambao tuliahidi kwamba tutaufikisha katika membari hii ya dawati letu la tiba. Kwa hivyo huu ni mtidili, huu ndio mti unaitwa mtidili. Ndugu zangu wa Makonde pale wa nchini Mozambiki wanauita mtidili. Mti huu ndio ule tuliosema kwamba ni specialisti, ni maalum, ni special sana, ni mujarabu sana kwa ajili ya matatizo ya ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuuma, miguu kukanyaga tego, miguu kuvimba.
Marhaba, hujambo?
Tulitoa maelezo ya somo katika mti huu kwa haraka haraka, tukasema kwamba utabandua magome yake mashariki na magharibi, utaanza kuchomoza kwa jua kisha kuzama kwa jua, na utayaokota magome yale ambayo yamejifunua tu pale yalipoanguka. Yale yaliyojifunika utayaacha, utayachukua yaliyojifunua tu utaweka katika chombo chako, kisha utakuja nayo nyumbani, utayatwanga ikiwa mabichi. Baada ya kutwanga, utaanika ule unga wake, utauanika kwenye kivuli. Ukishakauka utahifadhi unga wako vizuri. Anapokuja mgonjwa wa tatizo la miguu kuwaka moto, kuvimba, kukanyaga tego, amelogwa miguu, miguu ina sumu, ina matatizo yoyote yale ya kishirikina au ya kumsumbua, mbebe mgonjwa ama mchukue mgonjwa mpeleke jalalani. Chukua na kiwembe jalalani, mkakae jalalani, kisha chukua chungu kidogo au chungu kilichovunjika au mtungi uliovunjika au kigae. Chukua dawa, chota usawa wa kiganja chako kimoja cha mkono, weka katika chungu hicho, kama ni kizima au kimevunjika au chochote kile, na utie maji kidogo sana, na uipashe moto dawa yako ipate moto kidogo, isichemke, ipate moto angalau. Kisha chukua wembe, mchanje chanje mgonjwa chale chale nyingi tu katika zile sehemu za miguu au za mikono ambazo zimekufa ganzi na kuwaka moto na kumsumbua. Kisha chukua dawa hiyo, mchue kutoka juu kushuka chini. Chota dawa na mikono miwili, ipakae mikononi, mchue kutoka juu kushuka chini, mchue. Utamchua kwa mwezi mara tatu, kwa maana utagawanya masiku katika siku 30 utamfanya hivyo mara tatu. Na ukishamchua hivyo, unapoondoka pale, kabla hujaondoka pale jalalani, chanja chale moja, jipake wewe mwenyewe katika mguu wako. Chanja chale moja, jisugue wewe katika mguu wako, kwa maana jipake katika mguu wako. Utakapomaliza hapo, toka na mgonjwa wako jalalani, usichukue chochote katika ulivyoenda nacho, kwa maana ya usichukue jiwe alilokalia mgonjwa, au kama mlikaa chini sawa. Usichukue kiwembe, usirudi nacho. Usichukue chungu ulichokifanyia kazi, hivyo vitu havifai tena, usivitumie kwa namna nyingine yoyote, isipokuwa utakaporudia tena utatafuta vitu vingine. Kwa nini jalalani? Jalalani ni sehemu ya kutupa uchafu, jalalani ni sehemu isiyofaa, na umeenda kumfanyia tiba jalalani kwa manuizi ya kwamba jalalani ni sehemu ya kutupa vitu visivyofaa. Basi na sisi tumekuja kutupa ugonjwa wa fulani bin fulani ambao haumfai, tumekuja kuutupa hapa na tutauacha hapa, na hatutaondoka tena na uchafu na hatutaondoka tena na ugonjwa. Hayo ni manuizi ya wewe utakayemtibia, na mgonjwa pia atanuia manuizi kama hayo ya kuja kuutupa pale uchafu wake na ugonjwa wake, ikiwa ni wa kulogwa, ikiwa ni wa kishetani, ikiwa ni wa mazingira ya kawaida, basi leo amekuja kuutupa katika jalala hilo, na vile vinavyotumika katika kumfanyia tiba basi vitaachwa hapo. Hiyo ni moja ya hekima ambayo inakufanya wewe hapo jalalani mkakae jalalani. Hekima ya wewe kuchanja chale moja ya kwamba kwa nini unachanja wewe chale moja ni kwa sababu ugonjwa usije ukakurudia wewe, na wewe ni mzima, iwe tiba kwako, iwe ni tiba kwake. Basi hilo ndio somo ambalo liliahidiwa na likawa likisubiriwa kwa hamu, na leo nimelitimiza. Tumia hiyo njia. Njia hiyo ikiwa kama mtu amefanyiwa ubaya wa kishirikina wa kulogwa, ndiyo inatibu zaidi kuliko ugonjwa wa kawaida. Assalamu alaikum warahmatullah.